Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu sasa hivi Young African kitendo ambacho wanachokifanya ni kuendeleza mambo ya usajili wa ligi kuu ya Tanzania bara. Umeweza kushuhudia dirisha lilipoweza kufunguliwa, tayari Lazarus Kambole ndani, BM3 Bernard Morrison yupo ndani, pamoja na unazungumzia moja kati ya viungo bora waliwahi kupita kule Newcastle, hapa si mwingine bali ni Gael Bigirimana ambaye aliweza kutambulishwa Yanga sasa hivi kupitia rais wao mpya kabisa kwenye maganda yake. Hapa nazungumzia bwana Engineer Hersi ambaye aliweza kuchaguliwa kwa siku moja ambayo iliyopita. Hapo uliweza kushuhudia bwana Engineer Hersi akiweza kutangazwa kama rais na akaweza kutoa zawadi kwa kuweza kumtambulisha Gael Bigirimana kama zawadi kwa kupata urais wake. Sasa usajili unaendelea na usiku huu wa leo, miongoni mwa watu ambao tayari wameshaweza kudondoka kwenye ardhi ya Tanzania, hapa nazungumzia si mwingine bali ni yule kijana kutoka kule Burkina Faso, mmoja kati ya vijana ambao wanasemekana wanakuja kutikisa soka la Tanzania kwa sababu tu ya usajili ambao umeweza kufanyika. Ni usajili wa pesa ndefu ambao hujawahi kufanyika kwenye ardhi ya Tanzania kwa mchezaji kuweza kusajiliwa kwa pesa hiyo. Si mwingine bali inafahamika kwamba ni kiungo mshambuliaji sasa hivi unaweza kusema ni wa Young African ambaye aliaga katika klabu yake ya ASEC Mimosas. Hapa nazungumzia Steven Kiaziz anatua kwenye ardhi ya Jangwani muda si mrefu, kwa sababu tayari ameshaweza kuwasili Tanzania. Aziz Ki alitarajiwa kutua mapema wiki iliyopita, lakini changamoto ya usafiri ilimkumba na kumfanya asiweze kuwasili nchini kama ilivyoweza kutarajiwa na viongozi wa Young African. Mchezaji huyo aliyeteka vichwa vya habari katika magazeti kwa kipindi kirefu amewasili usiku huu na kesho anatambulishwa rasmi baada ya kila kitu kuwa kwenye mstari. Yanga inashusha vyuma vya maana kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano, ikilenga zaidi kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapo nazungumzia kule ambako Yanga anakuhitaji kweli kweli. Zimebaki siku za kuhesabu kabla kikosi kuingia kambini na hatimaye kusafiri kwenda kwenye kambi ya muda nje ya nchi. Unaona tayari Yanga imeshaweza kuwatambulisha wachezaji watatu kama nilivyoweza kukuambia, Gael Bigirimana, Lazarus Kambole na winga hatari tishio mtukutu BM3 Bernard Morrison. Huko ukiambiwa bwana Steven Aziz ameweza kusainiwa kwa zaidi ya dau lisilozidi shilingi milioni 400 kama pesa ambayo wameweza kuwalipa kule ASEC Mimosas kwa ajili ya kuweza kupata saini ya mchezaji huyu ambaye usiku wa leo anakwenda kutikisa vichwa vya habari Tanzania kutokana na usajili ambao watakwenda kutambulisha. Kumbuka bado Yanga haijaweza kutambulisha wachezaji wa ndani ya Tanzania. Hawa tu ni wachezaji ambao wameweza kusajiliwa. Unazungumzia Wachezaji wa nje wa kigeni. Kwa hiyo tusubiri pia na usajili wa ndani. Je, na wenyewe utaweza kutikisa kama ilivyo kwa upande wachezaji hawa unazungumzia wa kigeni? Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na huu ujio wa Steven Ki Aziz. Je, unadhani atakwenda kuendana na mazingira ya Young African na kile ambacho tunahadithiwa? Je, ataweza kukitoa kwenye ligi yetu ya Tanzania? Na je, unadhani ataweza kuendana na kasi ya mabadiliko ambayo wako nao Yanga sasa hivi kwenye mashindano haya makubwa ambayo wanaelekea ya klabu bingwa barani Afrika? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.